Kitabu cha Luka 1:1, tutaanzia kwa 13. Malaika akamwambia, usiogope Maria, kwani umepata neema kwa Mungu. Tazama, utapata mimba, utazaa mwana, utaita jina lake Yesu. Huyu atakuwa mkubwa, ataitwa mwana wake Mungu aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria akamwambia malaika, neno hili litakuwa namna gani, kwani simjui mume? Amen. Bwana asifiwe sana. Wangapi wameleta nafasi ya kuandikia watie juu nione? Wameleta nafasi ya kuandikia tia juu nione. Bwana asifiwe sana. Shauri kwako ni hii. Ukihitaji kesho kuwa mwalimu mzuri, jifunze kuandika mafundisho. Bwana asifiwe sana. Somo yetu inasema hivi: comment développer ta vie personnelle. Hii ndiyo somo ambayo Mungu amenipa nizungumze na wewe. Inakuwa yapata mawiki mawili tumeanza kiingilio katika somo hii, na mimi naamini ya kwamba leo tutakuwa tumeendelea pamoja na somo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ana sehemu tatu kubwa. Mtu ana mwili, ana roho, ana nafsi. Makosa kubwa ya kanisa inaweza kuwa tumfundishe tu mtu mambo ya rohoni, tujenge l'esprit bila kujenga mwili. Wapendwa katika Bwana, tunahitaji pia kufundisha mtu hivi ungaliki kudunia, nini unahitaji kufanya? Sababu usipojua na ukishindwa maisha hapa kudunia, hata mbingu itakuwa nzito kwako kuingia. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Comment développer ta vie personnelle? Bwana asifiwe sana. Tunaweza kutaka kufafanua na kujua mamokle za somo yetu. Tuko na neno tatu, neno la neno mbili kubwa: développer, vie na personnel. Kudeveloper njo kusema nini? Kudeveloper njo kusema améliorer, wala kufanya bora zaidi, kwenda mbali zaidi, kufanya bora zaidi, faire croître, kukomalisha, donner de l'ampleur, donner toute son étendue, kuongeza kitu mpaka kwenye upana wake wote wote. Développer ta vie, wala kuboresha maisha yako, wala kupanua mipaka ya maisha yako. Somo hii inataka kukuonesha namna gani unaweza fanya vizuri tena zaidi ya jana, namna gani unaweza fanya hatua ya juu mu maisha yako. Maana unatakiwa kujua zaidi ya pale kwenye huko kuko hatua ingine iko juu. Namna gani unaweza panda ngazi maisha kiroho kama vile kimwili. Namna gani unaweza panuka kimaisha. Namna gani unaweza panuka kimaisha. Namna gani unaweza badilisha ile maisha unayo leo. Namna gani unaweza badilisha ile maisha unayo leo kulingana na neno la Mungu. Neno la Mungu. Namna gani unaweza toka muhitaji. Namna gani unaweza toka muhitaji. Namna gani unaweza fanya hatua moja mbele wala mbili mbele katika maisha yako. Aina ya mafundisho ndani ya kanisa ilitupatia kalite fulani ya watu. Sababu gani? Ukifundisha watu utakaso tu, utakaso tu, utakaso tu, utakaso tu, utakaso, haufundishe watu maisha, kesho na ile utakaso wataipoteza.
Ukifundisha watu shetani tu, shetani tu, shetani tu, mapepo batayua omba, lakini kuko vitu vingine vitawapiga kesho. Lakini pia tunahitaji kufundisha watu juu ya maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa nini mtu adevelope maisha yake binafsi? Pourquoi développer ta vie personnelle? Wewe mko naandika utaelewa hivi. Le développement ne vient pas du voisin. Maendeleo ya maisha yako haitatokeaka kwa jirani. Nchi yetu inashindwa endelea kwa nini? Kila siku tunakuwa tunasema ba Amerika batakuya, Barise batakuya. Maraba president alienda Risi, kule Risi alionana na Putin, muliona vita inataisha. Tunafikiria na tunashindwa jua kama jukumu ya kumaliza vita sisi Wakongomani ndio inaumiza na ni sisi tunatakiwa kuimaliza. Maendeleo ya maisha yako haitatokeaka kwa jirani yako kama wewe usipoifikiri. Maisha yako haitabadilikaka na jirani, lakini itabadilishwaka tu na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kia pili uandike. Hakuna mtu atakuwaka na susia maisha yako sawa peke. Ile moyo ujitosha mkichwa. Hakuna mtu atakuwaka na susia maisha yako sawa peke. Hakuna mtu. Ndio maana kitabu cha Wagalatia sura 5 mstari wa 6 nasema, car chacun portera son propre fardeau. Kila mtu atabeba mzigo wake. Kuna mahitaji ingine ni mzigo maisha ya mtu ambayo usipoibeba hakuna mtu ataibeba kwa nafasi yako. Usipoipeleka hakuna mtu ataipeleka kwa nafasi yako. Bwana tusaidie sana. Kitabu cha Marko 10:46, Biblia inatuonyesha mfano ya mtu mmoja alikuwa kipofu. Alikuwa na lazima maisha yake ibadilike. Lakini huyu mtu Yesu anampita na anajua kama ni kipofu, Yesu amsemeshe. Lakini ilihitajika yeye na upofu yake njoo amlalamikie Yesu, amwambie mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Juu maendeleo ya maisha yako haitatokea kwa jirani, itaanzia kwako. Bwana asifiwe sana. Kitu cha tatu, andika. Mu maisha yako Mungu atakuwa anakuwa na part yake na wewe utakuwa na part yako. Dieu aura toujours sa part et toi aussi tu auras toujours ta part. Ukitaka haribisha maisha yako haribisha, lakini kesho wewe ndio utajuta. Mungu iko na part yake na wewe uko na part yako maisha ile unatakiwa kuijua. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini dans ma leçon, j'aimerais dire ce qui suit. Unaweza fikia maendeleo ya maisha, lakini usiifikie kwa njia zenye dunia ilitengeneza, lakini uifikie kwa njia zenye Mungu alitengeneza. Dunia iko na njia zenye ilitengeneza kufanyikiwa, lakini neno la Mungu nayo pia na njia zenye imetengeneza kwa kufanyikiwa. Waliofanyikiwa munjia za dunia, munjia za zambi, mwisho walijuta na walilia. Lakini waliofanyikiwa munjia zenye Mungu alitengenezaka hawajawahi kujuta. Ndio maana Biblia inasema baraka za Bwana hazina majuto. Hazina majuto. Unaweza fanyikiwa mwizi, unaweza fanyikiwa mukahaba, unaweza enda kwa mfumo wa kupe dawa, maisha inabadilika, lakini utabilipaka mubaya mpaka mu 4e generation. Lakini kuna njia zenye Mungu ametengeneza kufanyikiwa, na ndizo njia ambazo niko nakusudia kufundisha. Hatari nyingine yenye iko ni wakati yenye mtu iko na maisha ya kutosheka, l'autosatisfaction tue. Kama uko naandika, andika ile. Nimesema sana ndani ya juma. Kujiona ulishafika ni shida maisha. Unatakiwa kuelewa ya kwamba yule pale kwenye uko kuko niveau ingine. Nilikuwa nasema hivi, Kama unaweza Kampala, mwenye iko nenda Kenya iko nenda mbali kushinda Kampala. Ukienda Kenya, bengine wanaanza Nigeria. Zaidi ya Nigeria kuko Dubai. Zaidi ya Dubai kutakuwa Turki, kutakuwa China, kutakuwa Amerika. Na niseme hivi, na zaidi ya Amerika, mbingu inatuchunga. Tunahitaji kuitumikia. Inao maana kusema kwamba mtu yeyote mwenye iko na autosatisfaction haendake mbali, anaangukaka mkitu wanaita mustagnation, kuzungurukia fasi moja, anastanye na atokake pale. Wahubiri waliosema tulishahubiri sana, nishona mhubiri mmoja asebisi prepare tena, mimi naanza fungula tu Biblia hivi na neno inatoka pale. Mimi niliprepare enseignement page ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, page 8 nilala naandika usiku yote. Juu mimi najua kama siyajuaka. Siku yote yenye utajiona kama umeenea, ulishafika na hautatoka pale kwenye huko. Ndio maana benye balifanyikiwa sana maisha banapenda franka sana kushinda maskini. Facilement wewe jua una kitu unaweza kuya na motari anakufikisha pale mbele ya kanisa. Uko na $5 sha motari anakupatia 8000 francs. Sha anakuambia mimi njoo zote zenisha nishatumikia tangu asubuhi. Anambia 2000. Toka nile 2000. Wende kutanana na tajiri mnjia ya makuta atakuonesha makuta ni nini. Bana yua valeur ya makuta. 500 francs yake haitokee ovyo ovyo. Inaenda na hesabu. Tamwambia papa, turudie mpaka place tutafute exchange. Mbona ulishafanyikiwa na kuambia hapana? Kujiona ulishafika maisha inakufanyaka usitumike. Inakufanyaka una perdre discipline yenye kufikishaka kwenye ulifika, na pale ndio kuanza shindu ya maisha. Tangu uliuza kanyumba, tena kanyumba ka deux chambres na salon, ushakuwa na kiburi. Nishakuwa na kwangu, nishakuwa na kwangu. We kwako kuna kwa peluze. Unakuanzia kuplace mpaka kwa Kibongea, hakuna lupango kwa peluze. Banaionea mstadi ya Kadutu. Unaweza kuwa tunaona nyumba na imangambo tu huku. Noko na kama nishafika na mie. Ni kujidanganya. Ile kutosheka haraka inafanyaka Mungu anakuacha pale. Inatuma Mungu anakuacha pale. Bwana atusaidie sana. Hata kama Mungu amekusaidia umemaliza mahitaji ya chakula na ya mavazi, fanya tena nguvu Mungu akuvushe ingine kiwango. Kungaliki kiwango ingine. Kama unaweza weza someshia mtoto mkoleje hapa, benzako washatambuka ile manivo. Bengine wanaanza peleka watoto Maswisi, Etats-Unis, Norvège, wanaenda somea kule. Maana yake usifikirie kama umefika juu na kuwa wa kusomeshia mtoto anaenda mubisi asubuhi. Kiwango ya chini sana ile. Chini sana ile. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini sasa kwa nini watu wengi walishindwa mkanisa? Niliita mauvaise interprétation de la Bible. Quelques mauvaises interprétations de la Bible. Matthieu 5, 3. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Bengi banainterprete Biblia mbaya, banasema heri ba maskini, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Njoo mnakuwa nafanya maombi ya asubuhi mpaka 19h. Hamwachie tena watu wakati ya kutumika. Mtu akienda unasema wakimwili ule, wakimwili ule, wakimwili ule, anache ujazo yote. Sa papa, uko natujajusha mpaka kenzere watoto wangu watakula nini? Wakimwili ule, wakimwili. Biblia inasema heri masikini wa roho, maana wao ufalme wa mbinguni ni wao. Biblia inasema ndio masikini wa roho. Masikini wa roho ni mtu mwenye iko na hamu na kiu ya neno la Mungu. Biblia inasema maskini wa franga. Maskini wa franga kuingia mbinguni Ni mpa Mungu amrehemu. Nakwambia kweli, mpaka Mungu akurehemu. Juu maskini na manunguniko inaweza muua. Bumaskini ndio inaleta wivu. Mtu akavala tu mzuri kushinda. Si ya dunia vile. Onabo. Nene mashenete vya dunia vile. Papa, ni vya dunia vile. Sio vitapita, vya dunia vitapita. Vipitie kwa mwangu. Vya dunia vile vitapita. Ukikuwa mjinga mu vya Mungu, Biblia inasema wana wangu wanaangamia kwa ajili ya kukosewa na maarifa. Hapana kukosa maombi. Wana wangu wanaangamia juu ya kukosewa na nini? Hapana maombi. Osée 4:6. Ndio maana ukienda mu livre ya Deux Rois, Biblia inasema kulikuwa nabii mmoja alikuwa mtakatifu. Bibi yake anakiambia Elisha, Elisha, bwanangu alikuwa anatumikia Mungu kwa nguvu, alikuwa mtakatifu. Na bibi ya mtu akimshuhudia maana yake ni Mkristo wa kweli. Lakini sikia sasa, lakini aliacha madeni. Banakia beba watoto yangu wawili, baba sezi ku madeni. Mtakatifu me anaacha nini? Alienda mbingu, lakini anaacha nini? Mungu akumwambia Peti, changamuka mkichwa uende tafuta maisha. Basi Mungu ukaanza jazo tangu asubuhi mpaka magharibi, Mungu atasirikia nini? Siku tunaongeza parfum kiti ya enzi. Wapendwa katika Bwana, mauvaise interpretation ya Biblia inaweza kukufanya unamaliza safari mbaya. Ingine andiko wanainterpreta kama mbaya. Mathayo 6:25 hadi 34. Ne vous inquiétez pas de votre vie. Acha tuisome. Mathayo 6. Hii andiko nayo inakuwa interprete mbaya. Banashindwa fika mwisho. Mathayo 6:25 inasema hivi: kwa hivi ninawaambia ninyi, msisumbukie maisha yenu, nini mtakayokula au nini mtakayokunywa, wala miili yenu nini mtakayovaa. Maisha ni zaidi kuliko chakula na mwili zaidi ya mavazi. Angalieni ndege za anga, ya kwamba wao hawapandi wala hawavuni, lakini hawakusanyi ghala, na Baba yenu wa mbinguni anawakulisha. Basi ninyi si wa thamani kuliko wao? Na nani katikati yenu akisumbuka anaweza kuongeza kimo cha mwili wake hata mkono moja? Na kwa nini mnasumbukia mavazi? Fikirieni maua ya shamba, namna yanavyoota. Hayafanyi kazi wala hayasokoti. Lakini ninawaambia nini ya kwamba hata Sulemani hakuwa na utukufu. Mimi na 33. Lakini ninyi tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na vitu vyote vitaongezewa kwenu. Sema vitu vyote vitaongezewa kwenu. Bengine wanainterprete ya andiko mbaya, wanasema hivi. Biblia inasema msisumbukie maisha yenu, mtakula nini wala mtavaa nini. Bwana wenu anajua. Ndege wa angani hawapande wala hawavune, lakini Bwana na habana gala njo depo, lakini Bwana anawalisha. Mimi nataka ulize hivi, ndege inakulia mchicha? Munijibie, ndege chakula ilishaka ikuta mchicha? Inaenda tafuta mashamba ya watu. Ole wako lipanda mchele zitanenepa. Sindaiba mashamba ya watu. Siku nifika ku village mo nikuuliza jua ni masashe na ala mshamba. Ase tunasitia juu ya mandege zinazaniani watu zinakimbia. Ndege hayakulia mchicha, lakini we mtu mzima kunasema ndege wa angani hawapandi wala hawavuni, lakini Bwana anafanya nini? Anawalisha. Seme maua hayangaikake, lakini maua inapataka majani mazuri kila siku. Nani alikwambia kama maua yenye ilipandiwa mjango inatosha majani? Banepanda kwa kumai, manake emplacement nayo maisha inakonte juu zae. Njoo pale kwenye Biblia inasema aseme Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, mengine yote mtazidishiwa. Yesu alikuwa anataka fundisha hivi kwamba bengi kuliko wamtafute kwanza yeye, wanasumbukia kutafuta vitu. Yesu anasema munitafute kwanza mie, kisha vile vingine vyote ndabazidishia, watatuzidishia na havina kazi. Manake Yesu alitaka tuambia priorite isikuwe vitu, priorite isikuwe maisha. Munitafute kwa mie, mkinipata mie ndabapa vile mnasumbukiaka. Eske mtu kunanisikia? Kule nyuma mko unanisikia? Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako tuko masomo masiku. Kwa nini basi ni developer maisha yangu? Kwa nini basi ni developer maisha yangu? Bwana atusaidie sana. Moja, sababu ya kwanza itanifanya ni developer maisha yangu, c'est pour sortir de certaines limites dans ma vie, ili nivuke mipaka fulani ndani ya maisha. Mfano, unazaliwa mjamaa maskini, ile jamaa na bugali ni shida na masomo ni shida, ilishakuwa mipaka. Utadevelope maisha yako ili we utoshe watoto yako mwa ile mipaka. Useme kama mwetu sikukunya chai ya maziwa, kama kwetu sikusoma mzuri, mie ndatumika sana juu watoto yangu yenye bazazi yangu wakunipatiaka mimi nibapatiaka, yenye mie wakunipatiaka kwetu nibiachie watoto yangu, ili uvuke mipaka fulani. Bwana asifiwe sana. Pourquoi développer ma vie? Deuxième réponse. Pour atteindre l'objectif et la mission de mon existence. Juu ni atteindre objectif na mission ya kuishi kwangu. Hakuna mtu mwenye iko mdunia kwa bahati mbaya, haiko. Kila mwenye iko mdunia iko kwa lengo na kuko mission yenye Mungu alimpatiaka. Sasa hauwezi atteindre mission ya maisha yako na hauyafikia viwango fulani vya maisha. Kuko fasi kwenye unatakiwa ufike kusudi utakapofika pale ufanye mission yenye Mungu alikupatiaka. Eske mtu ananisikia mzuri hapa? Lakini pia kwa nini ni developer maisha yangu? Kwa nini niboreshe maisha yangu? Ni juu nipate furaha ya kuishi. Nipate furaha ya kuishi. Sema furaha ya kuishi. Sema furaha ya kuishi. Wapendwa katika Bwana, batu wengi bananzao na tusa yote mamauti, aseme se Mungu arudie hata leo. Maskini analia mbio Mungu arudie. Na tajiri akitaka kufa na concentrate. Mimi nataka acha. Unajua maisha magumu inatumaka unaanza kuwa naomba mbaya. Yesu urudie hata leo baba, urudie leo, urudie leo, urudie leo, urudie leo. Lakini Mungu akikubariki unasikia furaha ya maisha, unasikia bien. Sikia furaha ya maisha bien. Unakamata mtoto siku moja unasema allez les enfants twende ku plage. Mnaenda na watoto. Vu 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 vu. Allez, mvale sauvetage. Wanavala sauvetage. Mtoto unazunguruka, bunarudia, bunakia unapigana mamikate, unapigana maji. Ni vya mzuri tu. Zambi kwa wapi? Zambi kwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye Mungu aliboresha maisha yake, unasikia furaha ya kuishi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Habya kufikiaka unatafuta ita, unaangalia una unité, unaangalia na Airtel Money hauna kitu, unakia kuta tena uko kuna deni ulishakopesha, njoo noko tena katikati ya usiku ndio unajiuliza nianzie wapi, niishie wapi? Unasikia furaha ya kuishi wakati yenye maisha yako iliendelea. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako kujinyonga ni lâcheté. Bwana asifiwe sana. Pambana na maisha mpaka vibadilike. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini pia tuna developer maisha yetu juu tuache matrace kudunia, juu tusaidie wengine, juu tusaidie kazi ya Mungu. Kuko watu wenye habiko leo, mfano pastori Bakabana haiko, lakini leo kuko yukaangalio mnasema tu pastori Bakabana huyu tunamkumbukia hapa.
Na mimi kesho nikakuwa siku kuko mnaweza sema na aliongeza hii Pastor Bona huyu, Pastor Bona huyu, Pastor Bona huyu, Pastor Bona huyu. Tuna developer maisha yetu ili tufanye kazi ya Mungu, ili tuwe msaada na tuwe baraka kwa watu wengine. Uwe baraka kwa watu wengine. Jia nini wewe tu ndio wakulomba kila siku? Wewe huwezi pana. Mwenye anakupatia leo, Mungu akubariki na umpatie kesho. Mungu akubariki na umpatie kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nafundisha, mimi napenda sana, mimi nafundisha kanisa yote iko kimya. Bwana asifiwe sana. Notez bien. Kila mtu anaweza developer maisha yake mkulware ya destinée yake. Kila mtu anaweza developer maisha yake mkulware ya destinée yake. Proverbe wala muwito yenye Mungu alimuitaka. Proverbe 14:23. Tout travail procure l'abondance, mais les paroles en l'air ne mènent qu'à la disette. Kazi yote inaletaka faida. Inao maana kusema kwamba sote hatukuita kuwa wachungaji, wa pasteur, wa jeune. Sikia jeune, unauliza wa jeune. Jeune, vision yako nini? Pasteur, Mungu anisaidie nikuone ubiri na mahema na ma révélation. Petit munyi wote hakuna mwana waza kuwa avocat. Hakuna mwana waza kuwa médecin. Sa kanisa shi wote tukishakuwa wa pasteur, tuteshia wapi? Petro yeye aliitwa muhuduma, akafanya nguvu, akadevelope huduma yake, alikufa huduma yake imepanda juu. Paulo vile vile. Lakini nataka niwaulize hivi. Bangapi wenye biko d'accord kama Yusufu alikuwa mtumishi wa Mungu? Atie mikono yule. Sisi tunamsoma kila siku. Kama uko d'accord kama Yusufu alitumikia Mungu, tia mkono wako yule. Mimi naamini. Nionyeshe verse moja mu Biblia kwenye Yusufu alihubiriaka. Hakuna. Nionyeshe verse moja mu Biblia kwenye Yusufu alikuwa anaombea magonjwa. Hakuna. Lakini Yusufu alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa ministre wa ekonomi, lakini mwa ile domaine ya destinée yake akatumikia Mungu mwa ile. Eske mtu ananisikia mzuri? Maana yake kutumikia Mungu haiko mpaka tu kwenye madhabahu. Kila mtu tu anaweza tumikia Mungu mkulware ya destinée yako. Mule mcommerce tu kule, tabia yako inaweza okoa watu kule. Mule mkazi yako ya mikono, tabia yako inaweza okoa watu. Hii madhabahu haiko kila mtu ndiye atapita kwa madhabahu, lakini kila mtu anaweza kutumikia Mungu mkulware ya destinée yake. Nionyeshe Biblia fasi kwenye Daudi alienda kuhubiri. Biblia inasema hivi juu ya Daudi. Alikuwa mfalme, ni politicien, alikuwa mwimbaji na alikuwa soda. Njo kazi tatu kubwa za Daudi zile. Lakini Biblia yote iko naambia Yesu aseme mwana wa Daudi. Me hakuhubiriaka. Lakini alikuwa politicien, me mwa ile couloir ya destinée yake alitumikia Mungu, akaamua watu vizuri. Eske mtu ananisikia mzuri? Noe mu Biblia, Noa alitumikia Mungu kwa kuhubiri, lakini pia alikuwa architecte wa kujenga safina. Maana yake nini? Unaweza kuwa pastor tu uko na business pembeni, haiko makosa na haiko zambi. Oh, mimi Mungu ashaniita temple, biko bachache Mungu anaita temple. Unanisikia mzuri? Na Mungu akikuita temple inaonekana kama maana Mungu anashughulika na maisha yako. Usijiite temple juu ya buvivu. Buvivu inakusumbua, oh, nishakuwa temple. Bwana asifiwe sana. Paresse ya maisha tusikimbilie kwa Mungu. Haiko Mungu ndio mwenye kuwaka baba wa baduru wote. Kila mwenye alishashindwa na maisha anakia kwa Mungu. Bapendwa katika Bwana, kazi ya Mungu haiko ya watu wenye walirate maisha, ni wito. Ni wito.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Me Abrahamu hayakuwa mhubiri hata siku moja. Abrahamu alikuwa commerçant, alikuwa fermier, alikuwa cultivateur. Lakini Mungu akampenda na Mungu akamuita. Na hakuna hata siku Mungu ashatuma Abrahamu uende uhubiri. Biblia inasema tunajengwa kwa imani ya baba yetu wa Ibrahim, baba yetu wa imani nani? Abrahamu. Tuliza sa Mungu, Abrahamu ni nani? Commerçant. Abrahamu ni nani? Mlimaji, fermier. Me imani yetu shiba kanisa shi wote tunajengwa kwa imani. Baba yetu wa imani ni nani? Abrahamu. Kila mtu anaweza tumikia Mungu mkulware ya destiny yake na ataendelea. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16:14, neno la Mungu linaonyesha mwanamke mmoja pale alikuwa anaitwa Lidi. Ule mwanamke alifaa sana Paulo katika kazi. Matendo ya Mitume 16:14, anaitwa Lidi. Ule mwanamke alikuwa commerçante wa pourpre. Pourpre ni manguo. Lakini Biblia inamtaja na alifaa. Tunemba Dorcas. Dorcas alikuwa mhubiri. Dorcas alikuwa couturière, alikuwa anashona manguo. Lakini mwele kushona manguo faida yake kidogo anapatia bajane, anasaidia bayatima. Biblia inamtaja alireusir mpaka alingwa anakufa, bakenda tafuta Petro alamushe couturière. Pana evangeliste, pana intercesseur. Couturière. Maana yake nini? Kila mtu iko na gisi Mungu alimuita. Uliza jirani yako, Mungu alikuita mjia gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Oh, mie Mungu aliniita mtawa. Mu Biblia mzima hakuna batawa. Msome Biblia mzuri. Utaua ni utakatifu. Ile neno mtawa haiko mu Biblia. Biblia inasema utaua. Umeshashughulika mabitambala ya meupe, marobe ya meusi, ya marobe ya meupe, unajifasa malaika kudunia na ungaliki tu mtu. Oh, niko mtawa, sitokea hapa, sitokea hapa, sitokea hapa, na kuongea ongea yake banaza kunawisha. Na mnaona baduru kweli. Cha. Sema nawisha mama mtawa, njoo kama mama kashajikunja pale. Ngambia uko miezi ngapi ya utawa? Se niko nilitawa hapa 3 mois, 6 mois. Soma Biblia yako mzuri. Tawa tu mzuri. Tawa. Pale mbele batoto yako watatukana maiti yako. Pale mbele watatukana maiti yako. Binaweza wezekana Mungu pour des raisons anaambia mtu jiretire mwezi, inawezekana. Miezi. Lakini wewe ishakuwa maisha kila siku nishakuwa mtawa. Papa mtawa. Pastor wetu mmoja wa kanisa yetu mmoja Serpi Hombo akaniita hapa nyuma nyuma akaniambia, Pastor, kuna nyota inaanguka kanisa hapo, ufike haraka sana ukuye. Kaambia nyota gani? Kaambia inakuwa tu. Kisha sema ndio vile huduma ya kutawa mimi nasikia inakuya kwa sana ndatawa mwaka mzima. Nikamwambia pastor, ukipima ndakutenga. Ndakutenga. Mtawa mwaka jamaa yako wataishi haya. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Nani aliwaambia kama mkanisa nyo mnapasha kuwa mediocrité? Juma aliwaambia mkwe naingia mkanisa na vitambala. Njoo tena ujitengenezee kichwa, kichwa ishakuwa ya uchafu. Shitu unaona vya mzuri bwanako nani kitanda usiku. Kesho sana kwama, nenda kwa ule ufia kutakata inakuwa maombi ya mingi. Huyo papa pastor alienda. Kichwa yako iko na magumu. Kichwa iko na magumu, iko na magumu. Bwanako iko na besoin ya kukuona mwele uyana ile konamo ya kwanza. Hapana juu ulishafika na unakuwa tu désordonné umoya. Hauna we tena, hauhangaike tena. Sisi watu wa rohoni, sisi papa vya rohoni, kanisani, nyumbani ni bunyumba. Bunyumba. Jipange sasa. Jifunze kupiga. Haiko kusema sema oh Roho Mtakatifu unitie nguvu. Mumafiga ni connaissance, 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 connaissance. Unajua piga wala haujue piga. Unajua piga wala haujue piga.
Kwa bwana mwenye Yesu kula ku restaurant na bibi yangu anayua piga. Mimi bwanako anaanza kuambia tumesikize. No chérie, sijisikie. Ile kutokujisikia, pastor mbona bwanangu akulete na mwangu kia kwa mbiro yangu tuongee. Unapigae. Ah, wewe njoo kuna magumu, bwanako ana shida. Anaanza kimbia vyakula vyako, habina appétit. Ndio maana Biblia inasema na musiwe haraka kuwekea watu mikono. Kuko vitu vingine vyenye nalombo na shauria mtu na ile hitaji inajibiliwa, haiko ya mikono baba katika jina la Yesu. Mashauri tu akisikia anakuwa delivré. Kwa delivré kabisa. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe sana. Namna gani unaweza leta maendeleo kwa maisha yako? Namna gani? Comment tu peux développer ta vie? Nilibapatia devoir à domicile dimanche passé mu ibada ya pili. Bangapi walifanya devoir? Mtie mkono juu kama uko hapa. Wapendwa katika Bwana, nilikuwa nasema hivi. Maisha yako haiwezi toka kwenye iko na kwenye uko kama hauyajijua. Kujijua njoo haya. Unekala chini unasema mimi njoo Pastor Bona. Unaangalia maisha yako. Niko na miaka ngapi? Mimi naandika miaka yangu. Mimi nasema mbo. Niko na nini? Njoo mimi naanzia pale. Mimi naangalia Airtel Money 3.5. Mimi napanda mubanki hamna kitu. Mimi naangalia na kukopeka wanijue. Mimi naandika niko na magumu ya makuta. Niko na magumu ya makuta. Kitu ya pili, mimi naangalia, mimi napanga niko kwangu. Mimi naangalia miaka yangu, niko na miaka ngapi hivi. Mimi na note, mimi nasema ningali na probleme ya nyumba. Kitu kia tatu inaangalia nasema sasa avenir ya watoto yangu iko hai, wanasoma vibaya. Aha, il faut ni préparer avenir ya watoto yangu. Naangalia maprobleme yote yenye niko nayo, mimi netia ku karatasi, kisha mimi naingia ngambo upande wa kiroho. Mimi naangalia kiroho, probleme gani zinakuwa kwetu? Watu wanaoa ovyo ovyo. Mimi naka zambi ni vita ni kuomba niko nayo. Hautashindaka enemi mwenye haujue. Hautashindaka vita yenye haujue. Yafo na identifier quels sont tes problèmes. Ukijua probleme zenye uko nazo mu maisha, utapigana nazo na utapambana nazo. Na maisha ya kiroho, kuna mtu mwingine unapenda Mungu sana lakini ungali na roho ya tamaa sana. Unapasha jua kama budhaifu yangu hii ni komba yangu hii. Maisha ya kiroho, ninga napenda Mungu sana lakini mimi nakuwa mwongo sana. Ile ni komba yako ile. Hauwezi vaincre komba yenye hauya-identifier ennemi ni nani. Huwezi. Bengi wanacheza na maisha na opportunité. Nijua wajijue. Petit mtu anaanguka mneema, mwa anaanguka muikazi, mwa kama ni ya $100, kama ni ya 150. Babake hana kitu, mamake hana kitu, me sana kutana na ekipe moya ya bajene, ba maveste veste, me huyu alitokea, babake anaenda Chine, babake anaenda Dubai, mbonaye iko na kazi ya 150 tu njoo nini yote. Anasema no, siwezi ikala kadutu kameme, barafiki yangu ataniona nje ule anaenda kamata nyumba Nyawera ya $135 kwa mwezi. Anabakiana 15. Haujijue. Haujijue. Unaweza tembea na watu wenye wiko na maisha, lakini usisahau kama wewe hauyapataka. Yafo najijua mzuri. Sitaka huya pale sana, nimezungumzia pale kitu. Kitu ya pili yenye natuma watu wanashindwa ni kusahau historia. Ambia jirani yako kusahau historia. Mungu anaambia Israeli hivi, kule Kanaani kwenye mnaenda mtakuwa nikalisha watoto wenu magharibi, mnawaambia gisi nilibatoshaka Misri na nimuoneshe njia yote walipitaka hamo. Pourquoi? Kuko mtoto mwenye akijikuta tu maziwa na asali ya Misri ya nani ya Kanaani, anafikiria kama njoo kwenye maisha ilianzia pale. Yafo nakuwa nakumbusha mtoto wenu Misri. Unaambia mtoto wangu, mnanikuta hapa leo Kanaani, meko tulianzia ni Misri. Hatukukuwa na ugali, hatukukuwa na mboga, hatukukuwa na kitu. Onesha watoto kwenye ulitokeaka, itasaidia watoto kujua kama tukifanya blage tunarisikia kurudia kule. Eske mtu ananisikia mzuri? Kuignorer Histoire iko erreur grave mu maisha. Yafuna kuna jua nilitokeaka wapi. Hata Mungu alishakuinua namna gani, usisahau histoire. Kujua histoire inakuwa nguvu ya mtu. Kukumbuka vile ulipitamo inakupatia nguvu ya kubose. Unasema siwezi ile maisha tena ya jana na ya juzi. Unatumika sana leo juu ya nini? Unachukia kwenye unatokea. Hata ukue mtu mwenye ulikuwa yulu, ulishakuwa chini, kusahau histoire iko mbaya. Utaanza jikompare na watu ya chini chini na kufikiria kama njoo maisha yako hii. Lakini kama unakumbuka histoire, itakupatia courage ya kubose. Kesho tena unarudia kwenye ulikuwa zamani. Paske mtu mwenye anasahau kwenye anatokea ni magumu maisha. Ni magumu maisha. Eske mtu ananisikia hapa? Mtu ananisikia hapa? Pointi ya tatu itakusaidia kudevelope maisha yako. Nisema ya kwanza kujijua, ya pili kukumbuka, kujua histoire, ya tatu yenye mimi nataka zungumzia asubuhi ya leo nimalizia kujua, tutaendelea dimanche nyingine. Yenye mimi nataka ongezea hapa sai ni kukuwa na vision juu ya maisha yako. Avoir une vision sur ta vie, kukuwa na vision juu ya maisha yako. Hapa mimi napenda Biblia iko très clair. Tutajiinspire kwa mfano ya Yesu. Neno la Mungu linasema malaika anakuya kwa Maria, anamwambia mama, umejaliwa neema. Na hivi umejaliwa neema, utachukua mimba, utazaa mtoto. Ule mtoto jina lake utamuita Yesu. Huyu atakuwa mkubwa, ataitwa mwana wake Mungu aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha baba yake Daudi. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Maria angaliki na mimba, lakini mimba yaingia, malaika ashaanza mprepare kumwambia ule mtoto ni nani. Alishaanza muonesha kesho ya ule mtoto, na japo mtoto angaliki mtumbo. Bazazi bengi biko na probleme paske banazala batoto lakini abajue kesho ya bale batoto. Ni makosa kuzala batoto na ujue avenir yao unaitayarisha namna gani. Maria huyu, Mungu huyu, Mungu wa mbinguni, mbele alete mtoto mdunia, anaanza ambia Maria kwamba ule mtoto atakuwa mkubwa. Maana yake Maria, ujiprepare kutayarisha wakubwa. Maria, ule mtoto atakuwa mkiti cha Daudi. Maana yake uprepare ule mtoto mpaka afikie kukua mfalme. Tu dois le préparer. Basasi ngapi wanaiwa avenir ya watoto yao? Oh, tuzale tu mingi, kila kuzala Mungu anaongeza sahani. Mungu anaongeza na kopo yake na kijiko yake. Mafundisho ya wajinga ile kabisa. Mafundisho ya wajinga ile kabisa. Zala watoto wenye utaweza sapoti. Hapana zala 33 inakuwa sawa ndio 33e region militaire. Hapana. Zala wenye utaweza chunga, benye haitakuwa miali kesho. Oh, na muomba akusaidia mtoto wangu kumsomesha. Muomba ndio alikuzaliaye. Pastor wako jina yake nani? Zala watoto wenye unajua kama aba ndaweza. Mungu akikubariki, zala ba mingi. Ukonele mwae yako, huyu anaweza somea, uko anaweza somea huko mwae iko. Kama mwae haiko. Nishafika fasi moya, nakuta nyumba ni ya chambre moya na salon s'il vous plaît. Nikakutamo bibi na bwana na batoto kenda. Bibi na bwana na batoto kenda, na bibi iko tena mimba hivi. S'il vous plaît bandugu wapenzi, naangalia msalo, mnapita mfereji. Mfereji inatokea yulu, inapita katikati ya salo yao. Mimi namuuliza mama, hii maya ikaukaka sasa? Hapana, ni mfereji ya bakule ulu, maya kusukulia masali napitaka humo. Me na papa ngaliki na kurasha kuyebesha ule mama mamimba tu, batoto kenda ni kukosa samiri. Hamtatoa leo, mwache tu lakini mbadirike. Mubadirike. Yesu angaliki mimba, me Mungu alishaambia Maria huyu atakuwa mfalme. Aha. Niliwafundisha juu ya role ya wazazi, nikamwambia hivi, muzazi njoo anapatiaka mtoto jina, haiko universite. Maana yake nini? Ukienda soma medicine universite, kama huna makuta itakufukuza. Lakini baba njoo anapatiaka mtu jina, paske baba atakusomesha, mapapa ataivala, atatia mzigo kukichwa mpaka siku baba anakupatia diplome jinayo Docteur en médecine, ingénieur agronome, mwenye anapana jina ni mzazi, haiko masomo. Ni mzazi, haiko masomo. Kazala watoto, jua watakuwa wanani kesho. Pambana na maisha mpaka bafikie, kila mtu unamfikisha kwenye alipashwa kafika. Huyu ni ingénieur, huyu ni maître avocat, huyu ni sijue médecin, huyu ni nani. Ukifika mnyumba ukitatikisa unasema grand frère yake anakuwa magistrat. Ukitatikisa huyu mpaka mzazi unaenda banaogopa familia yako juu ya chia kila mtoto jina. Mais wewe unafikiria kupatia mtoto jina njoo. Ah, huyu jina yake Fiston. Ah, ile mimba atakuwa Jean-Jacques na Jean. Papa, haiko njo jina ile. Jina ni kuachia mtoto avenir. Huyu mtoto atakuwaka commerçant, huyu atakuwaka hiki, atakuwaka hiki. Nunaandaa njia. Bwana Yesu asifiwe. Avoir une vision sur ta vie. Wapendwa, Biblia inasema hivi, quand il n'y a pas de vision, le peuple marche sans frein. Wapendwa katika Bwana, erreur kubwa usitembee yake nayo mu maisha. Uko na vision, utembee na watu wenye hawana vision. Ya, utachelewa mnjia. Utachelewa mnjia. Utachelewa mnjia. Unaona hata Yesu yeye peke sana azaliwa, Maria anamwambia hivi, wewe utakuwa mfalme wa wafalme. Yesu akaanza jicomporter sa roi. Akaanza jicomporter sa roi. Ukisoma neno la Mungu, Yesu alikuwa anajua destinée yake kwenye kunenda. Ndio maana c'était impossible. Mwenye iko na vision, andika pale. Mwenye iko na vision, mabega yake inakuwa uzito. Ndakuexpliquer ndio kusema nini. Mwenye iko na vision, mabega yake inakuwa uzito. C'est-à-dire muyeye anakuwa na sens ya responsabilité kujua kama mimi nabeba kitu kikubwa. Mfano, mimi kama mchungaji siwezi jiruhusu n'importe quoi. Juu mimi najua kama réputation yenu mimi naibeba. Kuko vye siwezi ingia juu yenu. Mesama vingelikuwa faida kwangu, lakini kuko vye siwezi ingia juu najua kuko responsabilité mimi nabeba. Mwenye iko na vision, mabega yake inakuwa uzito, haiko juu ya sijue, haiko juu kuko kitu hapa, lakini anajisikia kama uzito juu mkichwa yake iko na mimba, na ile mimba mpaka aizae aione inatokea, ndio anasikia anasema. Uliza sasa jirani yako, huko nenda wapi maisha? Huko nenda wapi maisha? Kita siku moja waimbaji wa mkorali mnauliza, we uko nawaza nini juu ya avenir yako? Sasa pastor, Mungu ndio anajua. Mungu ndio anajua. Nikita mwingine, uko nenda wapi maisha? Ase pastor, kwenye Mungu tu atapenda. Kasema niko na probleme hapa. Niko na shida hapa. Mtu mzima anaiwaka, niko naenda wapi maisha? Niko naenda wapi mu maisha? Mtu mzima mwenye aliokoka anakuwaka na vitu mbili. Niko naenda mbinguni ni kitu cha kwanza, lakini kudunia niko napiga, niko nasoma mpaka nikale kukiti nikwe magistrat. Niko nasoma lakini kwenye niko naenda mpaka nikwe medecin wa kwanza, specialiste wa kichwa Bukavu. Niko nafanya biashara lakini mpaka siku moja nifanye biashara nikwe commerçant mkubwa, nifanye vitu vya ajabu. Niko soda lakini mwaibu soda yangu mpaka siku moja nikwake general major. Mbo niko evangeliste lakini mpaka nitumikie huduma yangu siku moja nihubiri mikutano kama bonke. Niko nataka nifikie hapa. Njoo kujua kwenye unaenda. Nyi bafie hamujikomportake mzuri ni juu hamujui huko mko mnaenda. Destination ya mwisho ya fia iko mndoa. Hapana. Bafie wengi wanakuwa tu na vision moja. Si pasteur, niombe Mungu niolewe. Toka mbiro yangu. Toka nje. We unafikiria ulizaliwa wapi ujiolewe? Si mikoshi mara saba ile. Mkichwa habari mbona waza ndoa tu njoo hitaji moyo iko nayo. He? Nasikia visirani nafasi yako.
Na ndio maana muko nda mandoa mnashindwa saidia baba wenu, mnageuka mizigo kule jua hukujitayarishaka. Or Biblia inasema mwanamke ni msaidizi. Or msaidizi anapaswa kuwa na nguvu kushinda mwenye anakia saidia. Kuko wanamke wenye ni babildoza papa. Maana yake hata unataka mfukuzo unasema huyu mwanamke siwezi pata mwingine wa hivi. Kwenye Mungu ataumbia mwingine wa hivi. Ndachoka. Lakini wewe uko tu pale kitu moja tunaiwa. Nini unapelekea bwanako ase? Ndakuwa namzalia watoto, na mimi namchungia watoto, mimi namtayarishia maya kunawa. C'est tout ce que tu sais. Pastor wako jina yake nani? Ndio tu tunajua vile. Na ndio maana mnashindwa mu maisha. Wewe unafikiria fie mwenye alijiandaa mzuri mzuri. Mwanaume naye anaiwa kama matière première nilianguka hako. Ndio nilianguka kwa matière première. Anayua tumika. Anayua tumika. Badada kinachunga nyumba haiko buyana, haiko matai. Gusa hapa. Gusa hapa. Tete. Bwana anakuachia $63. Après 3 mois uligeuza geuza uligeuza geuza unamletea 267. Mpaka Bwana anasema huyu ni multiplication, huyu ni signe ya multiplication. Mais kwa mwanamke mwenye ni masigne ya division na soustraction, ukimupa hautasikutaki sisi ilikuwa soustraction. Uliza mwenzako unakuwa soustraction na kuwa division. Unakuwa soustraction na kuwa division. Biote wanakupatiaka vinaomba, binaishaka. Uko na magumu. Probleme zote haiko mapepo bongo. Batu walikosa mafundisho. Batu walikosa mafundisho. Vitu vyote hatutakemea mapepo, tutakuwa wajinga. Kuko vitu vingine vyenye watu hawaitilize vichwa mzuri. Juu tufe ibada mbili, niliambia wazee. Tunafaa ibada moja inaanza 8h mpaka 13h bazee. Tunaweza fatu ibada mu 2h na kila mtu anasikia na vinishia pale. Tunaanza deuxième culte. Mbo sasa leo mu deuxième culte yetu mnaanza plus de 350 personnes. Mimi nabaulizaka wale watu walitokea wapi? Ni problème ya vichwa yetu ndio ilikuwa limite mbele. Oh, tufanye ibada mrefu tujazwe, tujazwe. Mtajazwa na mtabakia vile vile kisimu na kwaka. Kwa leo mimi nawaachia hapa ibada ya pili nayo ijitayarishe. Mungu awabariki, amen.